Wasio na hatia wapigwa rungu na risasi, tukisema ni sheria. Macho macho yanacheka, ha, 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 moyo unalia, hoi, macho yanacheka, ha, ha, moyo unalia, macho macho yanacheka, ha, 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 moyo unalia, hoi, macho yanacheka, moyo unalia. Gharama ya maisha yapanda usiku na mchana, watu wengi wateseka, tukisema ni kawaida. Macho macho yanacheka, ha, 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 moyo unalia, oh, macho yanacheka, na moyo unalia.
But when you go to agitate for the rights of other people, and you yourself, you are shot, you are arrested, you are put incommunicado, then you are taken to court the next day. From there, your other human rights defenders take you to hospital. Then from the hospital, you join the other human rights defenders at Pangani police station to see the OCPD. You are again beaten and arrested. That is what happened to me.
Tunajua na tunafahamu kwamba watetezi wa haki mashinani wanapitia wakati mgumu. Hilo tunalifahamu. Ndio maana tuko na mkao huu leo na pia mkao wa wiki ijayo hapo tarehe 25 kule uwanjani, kujaribu kuleta uhamasa katika jamii kuhusu kazi za watetezi wa haki katika mashinani na kuweza kuangazia changamoto wanazopitia katika kutetea haki. Nyingine ni zile mmetaja hapa, vitisho, kutishiwa maisha, kushikwa bila hata makosa, na hata unaposhikwa upelekwi mahakamani. Kwa hivyo mambo hayo tunayo habari nayo, na kama tume tumedhamiria kwamba tutaweza kushikana na jamii kila pahali kuweza kuongea mambo ya vitisho katika kazi ya watetezi wa haki na vipi tutaweza kusaidiana nao kama jamii na kama shirika kuweza kuhakikisha kwamba wanapewa nafasi iliyo sawa ili kutenda kazi ile. Kwa sababu jambo muhimu ni kwamba jamii wetu wengi hawajakubali kwamba watetezi wa haki wanafanya kazi kwa niaba yetu kama jamii. Ni kweli ama ni uongo? Mara nyingi tunachukuliwa ni kama wazushi, watu wa viherehere, watu wa vimbelembele, wanaongea ongea sana. Sasa tukishikwa ama tukidhulumiwa, mara nyingi jamii haitokezi vile inavyostahili kututetea.
Especially to the women HRDs. It's so tricky when you are facing these issues. There's somehow we get into a vulnerable stage whereby unaweza enda kudefend ama kurescue mtu maybe na anaviolatiwa na mzee wake, anapata mzee anakuuliza kwanza hujaolewa, hujazaa na unakuja kuniambia rights. You can imagine. So we need to look on strategy on how also we can incorporate grassroots gender defenders, on how we can have this conversation.
Unatembea jioni, maybe unatembea na brother yako ama unatembea na boyfriend, anashikwa na enda nyumbani, wewe pita huku. Akipelekwa neno anafungiwa na touting, touting usiku. Usiku touting anatoka wapi na ndani ya kijiji, yeye si makanga. Anashikwa anapelekwa mpaka kotini, anapigwa hata bond ya 5000. Surely man, injustice iko too much in Mathare. It's too much. Polisi wanazunguka hata sijui nini wanatafutana na mayouth. So na hope commission itafanya something about it. Mimi kuna time nilileta kesi yangu commission, ilikuwa ni motion MCA bunduki. Kuja commission nika report. Now it's not the same same things. You normally come and report this issue, then nothing happens. It's like a police station. You go, you report, nothing happens. Kesi yako tena kotini hata for 2 years ama 3 years without even justice. Now the only place we believe in is organization. Now we think that organizations start tumewapatia cases, they're going to do something. Because nadhani now to defend, at least something's going to be done. Now the same round when you guys were taking these cases, not just for nothing, just giving you guys cases. Watu wamejitokeza, mtu anakuja hapa na kesi yake, anakaa, anangoja, anangoja, at the end of it nothing happens. Na hope kutakuwa na change, there's difference at least. Watu wataona mabadiliko in Mathare.
Kenya Human Rights imekuja. Nashukuru.